Mwite Predator Fiston Mayele, mwamba kutokea Kongo ambaye alikuwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans na mfungaji bora wa klabu hiyo kwa takribani misimu miwili iliyoweza kumalizika, na kwenye msimu mmoja akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Premier League. Ebana, hapo jana ni kuwa klabu ambayo anaichezea striker Fiston Mayele, Pyramids ya hapo nchini Misri, jana walikuwa na mchezo wa nusu fainali wa kombe la Misri dhidi ya vigogo wa soka la hapo nchini Misri, Zamalek. Mchezo ambao kiukweli haukuwa mchezo mwepesi hata kidogo, kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana uwanjani, ubabe wa hapa na pale kama unavyowajua Waarabu, lakini pia idadi kubwa ya mabao ambayo yaliweza kufungwa jana. Mwamba kutokea Kongo, Fiston Kalala Mayele ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kufunga bao la mapema tu mnamo dakika ya 5 ya mchezo, bao ambalo lilidumu mpaka ilipofika dakika 90 ya mchezo ndipo Zamalek walipoweza kulichomoa, na baada ya kuchomoa bao hilo ikapelekea mchezo huo kuongezwa dakika zingine 30 ambazo mpaka zinamalizika zote yalikuwa ishafungwa mabao mawili mengine kwa timu zote mbili na kukamilisha idadi ya mabao matatu kwa kila timu. Manake ni kuwa mchezo ulitamatika kwa kila timu kuwa na idadi ya mabao 3-3, na kilichofuata ni hatua ya mikwaju ya penalty ambayo ndiyo iliweza kuamua mshindi katika mchezo huo. Na katika hatua hiyo ya mikwaju ya penalty ndipo ambapo Pyramids waliweza kutolewa kwa idadi ya mikwaju 4-3. Manake ni kuwa katika penalty 5 Pyramids walipata penalty 3 huku Zamalek wao wakipata penalty 4 na kukosa penalty 1. Lakini sasa mpaka mpira unafika katika hatua hiyo ya mikwaju ya penalty, klabu ambayo anaichezea Fiston Mayele Pyramids walikuwa 8 tu uwanjani. Kwa nini? Na maanisha ya kuwa kuna wachezaji wao wawili ambao waliweza kupewa red card. Mnamo dakika 63 ya mchezo, Jaime Pacheco aliweza kupewa kadi nyekundu, na ilipofika dakika 78 Hamed Tawfik naye pia aliweza kupewa kadi nyekundu. Na hivyo mpaka timu ya Pyramids inafika katika hatua ya mikwaju ya penalty, tayari walikuwa wachezaji 8 tu uwanjani. Utaona ni namna gani ambavyo waliweza kupambana mpaka kumfikisha Zamalek katika hatua hiyo wakiwa pungufu uwanjani. Bana, mimi niseme asante sana. Hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.